Ni naira milioni 184 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1 ambazo msanii Davido alithibitisha kuzipokea kutoka kwenye challenge ambayo aliendesha chini ya siku mbili kuanzia siku ya Jumatano, ambapo alitangaza kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter kuwaomba watu wake wa karibu, mastaa ambao amekwisha kufanya nao kazi na watu wengine ambao wanafahamiana nao pamoja na mashabiki kushow love kwa kumchangia pesa ili aweze kusherehekea kwenye kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Hiyo itakuwa ni Novemba 21 mwaka 2021. Tulikuwa tukiona kupitia Insta story alikuwa akithibitisha miamala ya kifedha ambayo alikuwa akipata kutoka kwa mastaa wa muziki kutokea Nigeria na nchi zingine za hapa hapa Afrika. Challenge hii ilikuwa na reaction kubwa sana hasa kwa mashabiki na watu mbalimbali ambao ni maarufu wanafahamiana na msanii huyu ambao alikuwa akishow love. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba it's better kwa mkonja huu ambao anauingiza msanii huyu Davido tena kwa kupatiwa tu kama sehemu ya love kutoka kwa mashabiki, lakini pia watu wasanii ambao amekwisha kufanya nao kazi na wale ambao anao karibu nao. It's better kafanya kitu hata kwa kuchukua asilimia 75 kuwapatia watu maskini, watu ambao hawana uwezo wa kifedha. Kupitia kwenye akaunti ya Twitter, msanii Davido amethibitisha pesa yote ambayo ameipata kutokana na watu ambao walimtumia, mastaa wa muziki, wasanii ambao walifanya nao kazi, lakini watu ambao walishow love baada ya kusema kwamba kama unafahamu nilitoa muziki ambao kwako ilikuwa ni hit, nitumie pesa, na kisha akafanya hivyo. Amesema kwamba pesa hizo atazitoa kama sehemu ya msaada kwa watu. Hii ni tweet ambayo kwa sasa imekuwa retweeted na kuwa na reaction positive hasa kwa mashabiki wa msanii huyu ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii wakiona kama msanii huyu kitu ambacho anakifanya ni ungwana, na kama ujuavyo huyu ni msanii ambaye hajazijua haswa, yani hajazaliwa kwenye sehemu ambayo kuna shida, amezaliwa kwenye sehemu ya bata, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye muziki pamoja na deals zingine nje na muziki kabisa, na ana mkwanja mrefu na ameonesha ni kwa kiasi gani watu wanampenda, lakini pia nguvu anaonayo kama mwanamuziki mpaka kuchangiwa kiasi kikubwa cha fedha kama hiki, naira milioni 184 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 1 kama ambavyo nimekuambia. So msanii huyu amesema kwamba pesa hizi atazigawa. Sasa tunasubiria ni kwa namna gani atazitoa fedha hizi kwenda kwa wahitaji. Hii hapa ni SNS Manager Man.